Ni Ijumaa nilitoa mfano kwa wale ambao mmewahi kuangalia filamu ya wanyama, mkamwangalia simba anapotaka kuwinda nyati. Nyati ana nguvu bwana. Nyati anaweza kunyanyua simba namna yake akamrushia kule, akija kudondoka kumweka hivi, simba chali amekufa. Lakini sasa anaenda anakutana kundi kubwa la manyati, simba wako kama wawili au watatu. Simba hawaogopi wale nyati, ila wanajua kinachotakiwa ni mbinu za kivita. Kwa hiyo simba watazunguka zunguka zunguka na kuwakurumia hivi na sasa wanajifanya kuwafuata nyati wale wakikasizuka kwa kuwakimbiza, simba wanakimbia na wao wanawafuata. Sasa wakija kwa pamoja wanakimbia, wakisimama wakaanza kurudi kwa pamoja, simba wanaacha, wanaanza kurudi na wao kuwafuatia. Wanatime kitu kimoja tu. Yaani saa zote wanavyocheza cheza nao na kukimbizana hivi, kuna kitu, kuna siri, yaani kuna mtego mmoja wanautime. Yaani ndio wanaufuatia. Ukiitika tu wao wamekula nyama, ukikataa wamekosa nyama. Wanatime ni saa ngapi atatoka hapo mmoja ajifanye amejiamini au peke yake. Ndicho wanachopiga. Wakiwakimbiza naye wanakimbia, baadaye wakichoka wakirudi, wanaangalia yupi anabaki nyuma, haina, wanarudi kwa pamoja, wanarudi kwa pamoja. Simba. Sasa wanachunguza chunguza hiyo. Sasa inatokea wale mbogo shida yao wanakuwa na hasira kali. Sasa inatokea wanakatika wanasema kweli wanatusumbua, anapata hasira, wanawakimbiza, wanakimbiza. Sasa baadaye wenzao wanaona kama leo wanaona tuwaishia hapo. Sasa anatokea mmoja amekasirika zaidi, anakimbiza, anakimbiza. Alafu wale kumbe wameshageuza, wameanza kurudi. He, simba wakishaona mmoja amejitenga anakimbiza, wanaanza kuzunguka, wanaanza kuzunguka. Ile anageuka anataka kurudi, anakuta wameshakuwa upande wa huku. Wanaanza kumfuatilia. Wanamrukia, wanamweza, wanamlaza chini, wanakula nyama. Nini kimetokea? Ametoka kwenye ushirika wa muongozaji. Ametoka kwenye nini? Ametoka kwenye nini? Biblia inasema Ibilisi kama simba angurumaye anazunguka zunguka, anazunguka, anatafuta kitu gani? Anatafuta mtu mmoja ameze. Huyo mtu mmoja anayemeza amempata wapi? Aliyetoka nje ya ushirika. Aliyetoka nje ya ushirika. Maana uko ndani ya ushirika uko salama. Hata kama hujui vitu vingi, hata kama umeokoka leo hujui vitu vingi, unajua tu Yesu, Yesu, ukakaa pale uko ndani ya ushirika, uko salama. Hebu changilie Yesu, uko salama. Uko salama kwa sababu Roho Mtakatifu kwenye ule ushirika akiona hujaweza kuomba sasa atamwekea mzigo mama yule au baba yule, ataomba rika pako rashika pako, kumbe anakuombea wewe hapo, unatoka uko salama, unasonga mbele.